بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu من الأحكام الفقهية في الطهارة والصلاة والجنائز لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Tuko katika alfaslu athalith, mlango wa tatu ambao unafungamana na janaiz. Kama sikukosea amekufa Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Ithyubi rahimahullah, katika wanachuoni wakubwa wa da'at salafia. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, yaghfir lahu yuthabbitahu bilqawli thabit. Sababu ni mwanachuoni mkubwa sana, amesherehesha vitabu vingi bali fani nyingi sana. Sheikh Rabi hafidhullah ta'ala asema huwa alimun fi kulli fan, yeye ni alim katika kila fani. Asili yake inatoka Al-Ithyubi. Naam. Leo tunamalizia risala hii. Tulianza pale asubuhi, tutazungumzia masala mawili. La kwanza, sifatu as-salati ala al-mayyit, namna ya kumsalia maiti. Wengi katika Waislamu hasa hasa ikiletwa maiti, mtu anasimama tu na labda akawa anazungumza haelewi anachokizungumza. Hatusemi tukashifu, tutazungumza hali halisi. Watu wanaswalia maiti tu, lakini ukimfuatia mtu yoyote niambie, hebu nielezee ufanya vipi, mtu aanza kubabaika. Awalan, ya kwanza, yusalla ala almayyit almuslim saghiran kana am kabira dhakaran au untha, anasaliwa maiti wa Kiislamu sawa awe ni mdogo au mkubwa au mume au mke. Saa yeyote atakayekufa, sawa ni mkubwa au ni mdogo au ni mwanamke au mwanamume, anaswaliwa. Nasema mtu mzima, mtu mkubwa, wote. Thania, la pili, yusalla ala alhamli idha saqat waqad balagha arba'ata ashhur wa yuf'al bihi ma yuf'al bilkabir fayughassal wa yukaffan qabla salati alayhi. La pili asema Sheikh rahimahullah, inasaliwa ile mimba ambayo itakaotoka, lakini kwa miezi minne. Mwanamke akiwa ni mjamzito, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ule akawa ashakusha mimba yake miezi minne, ishakuwa kiumbe kamili. Sasa kuanzia pale mwezi wa nne, wa tano, wa sita, ikiile mimba mathalan ikiharibika, ikitoka, basi yule itabidi ataswaliwa kwa sababu ni kiumbe, na atafanyiwa hukumu kama vile za kawaida, atakafiniwa, ataswaliwa, atazikwa. Thalithan, tatu, la yusalla ala alhamli, hataswaliwa yule mwenye mimba idha sakata qabla tamami arba'ati ashhur, hataswaliwa ile mimba ambayo iliyotoka chini ya miezi minne. Miezi minne na kwenda juu anaswaliwa, inahesabika ni kiumbe. Lakini ikiwa ni chini ya miezi minne, labda miezi mitatu na nusu, miezi mitatu, miezi miwili, mwezi mmoja, huyu inahesabika kuwa ni nyama, itachukuliwa tu kama tu kuchukuliwa labda kuzikwa tu, itazikwa tu, lakini haihesabiki kama ni kiumbe. Naelewa. Sasa mtu asijifanye fundi sana Akatoa fatwa akaanza kumuosha na kumsalia, itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu nini? Li'annahu lam tunfakh fihi roh, kwa sababu haijaviviwa roho, na roho yaviviwa akiwa na miezi minne. Wala yughassal, wala haoshwi, wala yukafan, wala hakafiniwi. Wa innama yudfan fi ay makan, anazikwa sehemu yoyote. Kuzikwa tazikwa, kuzikwa nini? Itazikwa, lakini iseme Allahumma fillahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabit bilqawli thabit, haisemwi. Na mtu atakayesema hiyo basi ni mtu ambaye ni jahil, mtu hajui. Na jahil kawaida yake yuallam, anafundishwa. Rabian, yani yaqifu al-imam fi salati ala al-mayyit inda ra'si ar-rajuli wa wasati al-mar'ati wa yusalli an-nas wara'ahu. Asema anasimama imam katika swala ya kumswalia maiti katika sehemu ya kichwa chake. Ikiwa mwanamume, ikiwa maiti aliyokufa mwanamume, basi atakaniwa yule imamu asimame sehemu ya kichwa chake. Nadhani eleweka. Asimame sehemu ya kichwa chake. Na ikiwa mwanamke anasimama katikati yake, yani katika kiuno chake, kiuno cha yule mwanamke. Naam. Hile ndio linavyosaliwa. Saa mathalan ikiwa maiti ni nyingi, zitapangwa tu ile idadi. Anasimama kwa mwanamume pale pale kichwa, kwa mwanamke katikati yake. Ikiwa jeneza la wanawake nyingi zitapangwa kwa stari moja. Sasa inaweza kwa stari zikaenda hivi, sababu nyingi huwezi kwenda hivi. Lakini sasa ikiwa mathalan amekufa baba, alafu mtoto wake, alafu atakuja mke wake, alafu binti yake, ndio inapangwa hivyo. Baba, mtoto wake wa kiume, alafu mama, alafu vile nani yule binti yake. Sasa huyu imamu atasimama katika kichwa cha yule mume na yule binti na yule kijana wake, alafu atakuwa katikati ya nani, ya yule mama na yule binti yake. Bimaana hawa watapangwa vile vile sehemu za kichwa. Au aweza kaifanya vipi? Akavuta, itawekwa ile ya baba na mtoto wake, alafu zitaletwa zile za nani, za yule mtoto wa mama na binti yake, zitawekwa kiuno kitakuwa kiko sambamba na kichwa cha yule mume wake na yule nini kijana wake. Sasa yule imamu akisimama pale, amesimama sehemu ya kichwa na katikati ya nani, ya mwanamke. Nadhani ile zimeelezewa hizi katika fanya muraja katika ad-durus muhimma. Na kosa lingine linalotokea baadhi ya Waislamu, jeneza ikiingiwa sehemu yote itakayoingia, jeneza ikiingizwa msikitini, sehemu yote itakayoingizwa, ni imamu tu aulize kichwa kiko wapi basi. Kwa mfano mathalan jeneza inaletwa, labda kichwa kiko kwa huku, ni imamu tu ataenda tu kule swalie, sio geuzeni. Unaona watu fanya nini? Inaweza kuwa labda msikiti umejaa, la, sifa tusifanye taklifu hivyo. Madam tu kichwa kiko mahali pale, sawa sawa tumejua wazi kiko hivi, lakini mathalan kile kichwa kiko kule, imamu ataenda tu katika kichwa, hasa ataswalia basi, sio geuzeni. Haya, labda mtu geuza jampiga mtu ya kichwa, mtu anzimia. Khamisan, ya tano, watu wataswali nyuma ya yule imam. Khamisan, yukabbiru fi salati ala almayyit arba takbirat, atapiga takbira takbira katika kumsalia maiti takbira ngapi? 4. Yaqra fi takbirati alula, atasoma katika takbira ya kwanza baada ta'awudh wal basmalati, baada kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu bismillahir rahmanir rahim, surat al-Fatiha, atasoma surat al-Fatiha. Na vile vile ni sunna kusoma sura nyingine, lakini sura fupi. Jambo hili watu wengi walifanya.
Wa yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada takbirati thania, baada ya takbira ya pili. Fayaqulu, atasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Sasa takbira ya kwanza hii kuna ikhtilafu baina ahli alilm. Wengine katika baadhi ya wanachuoni wananyanyua mikono katika kila takbira, na wengine ni takbira ya kwanza. Yaani masala ambayo wanachuoni wametofautiana. Yule ambaye anaona kauli kwake ina nguvu basi isilete mizozo. Ndio maana waweza ukaswali na watu katika swala ya janaiz ukamwona takbira ya kwanza ameinua mikono ile Allahu Akbar, ile suratul Fatiha ile, alafu ile ya pili kumsalia Mtume utasikia Allahu Akbar, utaona watu wengine mikono yao iko hivi na kuna wengine fanya hivi. Sasa sio baada ya sala uanze kumpiga mwenzako ngumi, haiwezekani bwana, kwa nini ufanye hivi? La la la, haya ni masala ambayo ina ikhtilafu. Na vile vile takana tufahamu kuwa takbira zilizokuja ni nyingi. Hizi ni afdal 4, lakini ziko 7, ziko 9. So ukisikia mtu anapiga takbira 9 na nyinginezo zaidi ya hizo usishangae 5. Ukirudi katika sifa ahkam aljanaiz ya Sheikh Al-Albani utapata wanaposema kinaga ubaga kuwazi zaidi. Wayad'u lilmayiti baada takbirati thalitha, utamwombea maiti baada ya takbira ile ya tatu. Ile ya tatu utamwombea dua maiti, na pale maiti hajiwezi, yuhitaji sisi tumsaidie. Lakini masikitiko makubwa leo sisi ndio tawafuata wao. Wal afdalu, na iliyo bora zaidi, an yad'u bima warada anin nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. Iliyo bora zaidi ni mtu aombe kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tunapata faida kuwa mtu kutaka kuomba dua, jitahidi hifadhi zile dua aliomba nazo Mtume, kwa sababu dua zile aliomba nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua ambazo za kheri, zina baraka, zina manufaa, hazina makosa, zimehifadhiwa na makosa. Lakini hizi dua zetu zina mtihani. Zina nini? Zina mtihani. Mtu yuomba dua hachungi sheria, hachungi masharti, labda zakaiweza kuomba dua za kishiriki au akaomba dua tuseme za kumlazimisha Allah au na mambo kama hayo, na kuomba Allah nipe kitu fulani. Sasa wewe hakuna mambo kama hayo. Lazima dua mtu kunyenyekea, kuwa na tawadhu, kuwa na khushui, na kuwa na subra. Si mtu aomba dua alafu atakuipata sasa hiyo, lazima uwe na subra. Asema wa illam ya'rifu daa bima ya'rif, ikiwa hajui basi ni mtu ambaye pite kichwa mchunga hajui, basi ataomba kile anachokijua. Wayaqif baada rabia, atasimama baada rabia qalilan thumma yusallim. Bimaana ile ya nne hawasemi kitu. Nadhani mwanaelewa. Ya kwanza suratul Fatiha, ya pili kumsalia Mtume, ya tatu kumwombea dua maiti. Alafu baadaye akipiga ya nne ile atatulia kidogo, alafu atatoa salamu. Wa in qala qabla salami, na akisema kabla ya kutoa salamu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar fala ba'sa fi dhalika. Akisema hii hapana ubaya. Sasa mtu aweza kamuomba bana shekhe, bana nakuomba bana nijalie bana nipatie mke mzuri bana. Mmoja kule msikitini nilikuwa niko, ambia ustadhi bana, mimi nina dua zangu lakini hapa sizioni hapa. Hizi dua zenu hapa hazipo. Kuna vitu vyangu special nataka niviingiza huko ndani. Kama vipi? Nataka nioe mke wa Kihindi. Sasa nikamwambia hiyo, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Asema la, huo muhindi uko wapi hapo ndani? Sasa nikamwambia dunia hasana si ndio hiyo inaingia. Almar'a as-saliha, mwanamke asema nataka yule yule. Sasa hii dua maulama tutakujaelezea kwa urefu. Dua kama hii ina mambo mengi sana, imekusanya khairi zote zote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua matatizo yetu. Ndio mmoja katika salafu saleh asema, nikimwomba Allah jambo fulani alafu Allah hakunipa, basi kwangu mimi nasikia raha sana, kwa sababu mimi najua kidogo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua lile ninalolitaka. Sasa ananipa lile ambalo Silijui ambalo ndio zuri zaidi. Sasa mtu atakana asiwe na pupa. Hapa shekhe nadhani akaitaja katika hamish dua hii, ndani wanafunzi wengi wamehifadhi. Imeanza hapa Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudhillana ba'dahu. Akaitaja hii ambao ni mtu kuihifadhi. Vile vile akaitaja vile vile Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad ونقيه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وعذه من عذاب القبر وعذاب النار. Sasa hii dua hizi zinasomwa kwa watu wazima. Mtu ambaye aliyokufa akawa ashabaleghe ndio anasomewa. Nadhani eleka. Sawa ni mume au ni mke aliyokufa akawa ashabaleghe kuanzia miaka 14 na kwenda juu. Lakini wale ambao watakaokufa mathalan wako chini ya kubaleghe, labda miaka 10, 9, hawa nao ndo inaitwa wale waitwa adduau lilfarati fi salati alayhi. Wanaingia hapo. Ama anaingia asiq, yule ambaye hajabaleghe, akiwa utapiga takbira kwanza, utasoma sura al-Fatiha, takbira ya pili utamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, takbira ya tatu ndio utaomba hii. Ima Sheikh hapa kaitaja hii sema in kana saghira, ndio anasema ikiwa ni mtoto mdogo, asema qala, atasema Allahumma ja'alhu faratan wa dukhran liwalidayhi wa shafi'an mujaba Allahumma thaqil bihi mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalihil mu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahim wa qih birahmatika adhab aljahim. Hii ukawa wenye kuiomba. Au saa nyingine uweze kusema Allahumma a'idhhu min adhab alqabr, ewe Allah muepushe na adhabu ya kaburi. Lakini hapa utaona waombea dua wale wazazi wake. Lakini uweze kusema Allahumma fillahu warhamhu waafi waf'anhu. Huo si katika masala kama haya. Ni muhimu sana mtu aijue mambo kama haya. Naam. Ndani hapo kidogo tuko katika line. Tumalizie nukta. Tunasema leo inshallah tuimalize. Lakini hakuna biriani. Kaifiyatu dafni almayit, namna sasa ya kumzika maiti. Naambiwa Rama na Abu Muadh shukeni chini. Kuna baadhi ya watu wakiambiwa shuki pale ndani pale watu waanza kubabaika. Sasa namna ya kumzika maiti, ukwenda sehemu za Western kule kuzika maiti utafanya nini? Mwanzo kuchumbua kaburi. Kaburi la chumbuliwa vipi? Yatakaniwa maulama wametofautiana, lakini alhasil ukirudi katika durusul muhimma ameelezea kuwa wengine wamesema ifike katika kitovu cha mtu, wengine wamesema ifike katika kifua chake. Alhasil Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema ni kuwa ma yamna dhuhura arraiha, yani ichumbule lile shimo lifikie katika sehemu ambayo itazuilia isitoke harufu. Wa usula asiba, na vile vile kufika wale siba wal kilab, kufika wale wild animal wale na kilab na mambo hao. Saa ingine waweza wakafukua wakala ule mfu. Asema Sheikh rahimahullah, awalan alwajibu an yudfana almayyit fi qabri, ni jambo la lazima azikwe huyu maiti katika kaburi.
Yamna'uhu minasibai, yani itamzuilia asije akapatwa na wale wanyama wenye kula. Mutawajihan ila alqiblati, yani hali ya kuelekezwa kibla. Wa kullama ummiqa fahuwa afdal, nasema shimo litakavyokuwa lina kina basi ndiyo bora. Lakini mtu asiyeelewa makosa akachumua kama simo kama kisima, utaingia peke yako. Yani shimo ambalo likiwa na kina sana sana inajulikana wazi kina na kaburi, simshenge na kaburi ya kuna zile shimo kidogo taka kutoka mpaka jamaa kupata support ile utoke. Thaniyan, ya pili, al-afdalu an yakuna al-qabru lahda wadhālika bi an yuhfara lilmayyiti hufratan fi umqi al-qabri mimma yali al-qibla. Asema bora zaidi kaburi iwe nini? Lahda. Lahda ni ile inakuwa ubavuni, inakuwa nini? Ubavuni, na inaelekezwa sehemu ya kibla. Na maneno ya Mtume sala sallam aliposema kwa hadithi aliyopokea al-Imam Abu Dauda na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Sheikh Al-Albani amesahihisha akasema al-lahdu lana wash-shaqqu lighairina, kwa lahdi ni yetu sisi na shaq si yetu. Haimaanishi kuwa wenye shaq ni makafiri, la. Lakini Mtume sala sallam akafadhilisha hii al-lahd. Ndio wakati Mtume sala sallam alipokuwa amefariki, walitafutwa, kulikuwa kuna watu wawili, masahaba wa Mtume wawili, mmoja anafanya lahd na mwingine shaq. Sawa, akawa anatafutwa, lakini bahati nzuri akapatikaniwa huyu wa lahd. Yakaafikiana maneno ya Mtume sala sallam aliposema al-lahdu lana. Yani kwa ufupi ni kuwa, yani kama ardhi ikiwa ni ngumu, basi inatakaniwa yule maiti baada ya kuchumbuliwa ile kaburi, ile shimo, sehemu ya kulia ile kama kidro, tuseme ubavuni, tuseme naam, tutaona huko mbele. Thalithan, yajuzu an yakuna alqabru shaqqan, asema pia vile inafaa kwa kaburi iwe nini? Shaqqan, iwe ashaq. Ndio tuijua sisi, tuita nini huku kwetu? Tuita mji. Ule mji si mji wa Mombasa, ni mji. Wadhālika bi an yahfira lilmayit hufra fi umqi alqabr, asema ni lichumbuliwe kwa maiti shimo katika kina cha kaburi. Fi wasatihi idha da'at alhaja, katikati yake itakapokuwa imehitaji haja. Lidhalika bi an takuna al-ardu, yani hiyo ile ardhi rakhwa, ni laini. Na hapa kwetu ndio hivyo, ikiwa ardhi rakhwa rakha, basi itabidi tutumie nini? Shaq. Ikiwa ardhi ni kama desert, kama kule nchi za Arabuni, ndio tutumie nini? Lahd. Sasa hapa pia inawezekana kama sehemu za maweni maweni huko, patikana inasemekana mkitoa, kuna sehemu fulani ukitoa toa saruji huku kumitaa hapa hapa saruji ile waipate. Sasa hapa itakuwa vile. Lakini sasa hapa kwa nini jamaa zetu kule hawaiki mbao? Sasa kujiona huko mbeleni wanaika labin. Labin kama hizi kabro hizi, lakini si za simiti, zile zile udongo udongo za katokatwa zile, alafu zaekwa. Rabian, yudau almayit fi qabrihi ala janbihi alayman mutawajjihan ila alqibla. Maiti sasa ima aingizwe katika ile lahadi ama shaq, ataekwa kwa ubavu wa kulia, hali ya kuelekea wapi? Kibla. Ubavu wa kulia anachukuliwa, alafu anageuza ubavu wa kulia, anawekwa pale ndani. Haya ni mambo ambayo tunazungumza ikiwa mtu litokea kwa jamaa yake, alhamdulillah, nampiga kanzu yako safi, ile msaada sababu ninavaa kikoi bana. Tambi mwenye kuvaa kikoi lazima ndani avaa kijibukta. Yani kilhasil, yani mtu ya juu ya mambo. Khamisan, yusabu alayhi labin nasba. Baada ya kuwekwa ile maiti, Pale ndani itachukuliwa ni labin zile ambazo vijitofali vya udongo udongo vitaanza kupangwa pangwa. Kule sehemu za Arabu ndio wanafanya hivyo, yapangwa pangwa mpaka uione ile sanda na yule maiti humuone. Hapa kwetu sisi tunatumia nini? Mbao. Hakuna makosa. Tutatumia nini? Mbao. Inachukua nini? Tutachukua mbao twaeka pale. Wayasud ma bainaha bitin, yale mwanya mwanya atakayotokea atachukua kama tin, udongo, atakuwa ni kufanya nini? Ni wenye kuzibaziba. Sisi huko tunatumia nini? Tunatumia nyasi. Sasa lete nyasi. Tunachukua nyasi zile, kwa mfano kama zile shina ya mti kuna majani majani yale, mtu afanya nini? Azibaziba. Bitin mutharra, hiyo ni yule ambao wenye kushika shika ule. Lialla yunhal at-turab ala almayit, yani kwa ajili isipite ile michanga ikaingia kwa maiti. Hii ndio sheria, isipite ile michanga ikaingia maiti, hii ifinikwe. Sadisan, ya sita, yudfanu alqabru baada dhalik wala yurfa. Asema kaburi baada hapo linazikwa wala halinyanyuliwi. Baada ya pale sasa, baada ashaika ile labin au shaika ambao wako ule nini, alafu sasa kumimina michanga. Sasa halinyanyuliwi, haliwi kama kitanda. Leo angalia makaburi yetu na kama 6x6, kitanda cha 6x6 kile. Ai, inatakana kaburi iwe kadri ya shubr. Yani ukipima zile huku na huku kule mwisho patikana nini kiasi cha shubiri hivi ule mchanga. Lakini leo utapata mchanga mwingi. La, hili ni jambo ambalo Mtume sala sallam amelikataza. Tufanye jambo kama hilo. Na vile vile kaburi lisijengewe katika chokaa na nyinginezo. Sabian, la yajuzu dafn fi thalathati awqat, haifai mtu kuzika katika nyakati tatu. Kuna nyakati tatu haifai mtu kuzika maiti. Mosi, ya kwanza, idha talat shams, wakati jua la chomoza. Wakati jua la chomoza wanasema sunrise, si mchele ule. Wakati jua la chomoza pale hufai kuzika, hata tartafia qadr rumh, mpaka inyanyuke kiasi cha nini, cha mkuki. Tutoe mfano, mathalan jua la chomoza saa 12:15. Sasa wewe pale saa 12:15 hufai kuzika, subiri mpaka saa 12:30 kiasi cha mkuki, kwa sababu wakati ule sheitani anatoa zile karne zake, pembe zake, na mtu atakaye sujudi itakuwa anamsujudia shetani, kama masala haya ni maarufu. Vile vile wa idha waqafat inda zawal hatta tazul, na itakaposimama katika zawal mpaka tazul. Tazul maana yake nini? Wakati wa saa 6, wakati jua liko katikati. Pia huu ni wakati ambao tumekatazwa kuswali na tumekatazwa kuzika maiti. Vile vile wa idha baqiya alaiha miqdar rumh inda alghurub hatta taghruba, na vile vile itakapobakia kiasi cha mkuki wakati wa kuzama, sunset. Sasa kuzama kwa jua, kwa mfano jua la zama sasa saa 12:15, wakati ile jua la zama pale haifai mtu nini kuzika, atasubiri. Ndio na watu wazika sengine magharibi, ala salatul magharibi. Ndio hapa kwetu jambo hili ni geni, lakini kule nchi za Arabuni utasikia baada ya salatul fajri watasalia maiti, baada ya salatul dhuhuri, asri, maghrib, ishai. Unaweza kusema mbona watu wanakufa sana hivi? Ni watu wanakufa sehemu nyingi sana. Labda mtu kufa Magongo, kule Saudia kuna sehemu inaitwa Magongo, tutoa mfano, au Miritini, unaona, au labda Mariakani, labda mtu ankufa. Sasa mtu akufa Mariakani, anaona wacha mimi nimletee maiti wangu Masjid Nabawi. Sasa wale wametoka sehemu tofauti tofauti, sasa wanaswaliwa pale, alafu na kuna ziko wapi? Baqi al-Gharqad.
Anazikwa pale katika ile ili kupata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoombea dua watu ahli al-Baqi. Maulama asema ile dua inawapata kila Muislamu, kila Muislamu pale, na kila ukisoma katika zile hadithi, Allahumma ighfir li ahli al-Baqi al-Gharqad, Allah samia watu Baqi al-Gharqad, na mtu akazikwa pale, ile dua ya Mtume inawapata kheri kubwa. Masikitiko makubwa, kuna baadhi ya Waislamu hatuwazungumzi vibaya, lakini tuwakosoa, tuwaambia wasome. Hata kama unaenda kufanya kazi Saudia ya kupeleka gari, pia jifundishe kusoma. Sasa mtu ankufa kule, labda fanya kazi Sapco kama basi, ama Almarai ama nyinginezo, baadaye ankufa, wamwona mtu familia yake huko asema tunataka tumzike Kikoani. Sa hunaka farqun baina Kikoani wa Baqi, kuna tofauti baina Kikoani na Baqi. Hapa kunzikwa maswahaba, kunzikwa wake za Mtume wengi, kumezika watu wema, na ni sehemu kheri, ni bure, ni sehemu nzuri sana. Bali katika sehemu ambazo mtu akifika Madina baada ya kuswali msikiti wa Mtume afaa kufanya ziara ni katika ile sehemu Baqi. Sasa wampeleka mtoto wako Kikoani. Sasa Kikoani kuja ushirikina mkubwa sana na bid'a nyingi, nyinyi mshaziona pale ndani, ukiingia utapata makaburi yameandikwa. Kuna baadhi ya sehemu fulani sitaki kuizungumza, lakini sehemu fulani ukiingia bid'a fauka bid'a, uzushi juu ya uzushi. Utasikia almarhuma Fatima, almarhum Qasim alizaliwa 1924 akafa 1960. Maana yake nini? Ile haifai. Kaburi ikiwa atakulifanyia sawa, eka jiwe kuonyesha alama, basi alama tu, labda tafuta alama unaijua wewe, labda ukaiweka pale alama tu ndio, usiweke kitu kingine. Lakini wewe waandika jina almarhuma au almarhum fulani kwa fulani kwa fulani. Sasa mathalan tutoe mfano, lau yule bwana tuseme alikuwa ni mwanachuoni labda, ama alikuwa ni mtu mwema, si ushafungua mlango watu kuja kumwabudu? Huyu Abdul Qadir Jilani, Allahu alam, hawajui amezikwa wapi. Na Al-Badawi wanajua, ndio waona wanafanya nini kule. Mwanzo Badawi alikuwa ni mtu sufi, alafu alikuwa ni mtu muovu. Bi Rasulillahi wal Badawi, yule Badawi yule ndio huyo. Sasa watu wanaenda idadi kubwa kule kuliko ibada ya haji. Sasa wakifika katika kaburi lile watu wanasujudu. Lakini mathalan lao ingekuwa halijulikani, singekuwa ni kheri. Ndio wana rai Rafidha hawajui kaburi la Ali liko wapi, hawajui wao, na ni kheri. Na vile pia hawajui kaburi la Aisha liko wapi, hawajui. Na lao wangejua basi wangefanya mabaya zaidi. Lakini alhamdulillah, nini imefichwa. Sasa mtu akifa mambo yake ndio ashakusha. Haifai Muislamu kuipiga mapicha, mafoto, kuweka katika mafremu nini na nini, haifai kabisa. Na leo ikiwa limetokea kwa Muislamu jambo kama ile, anatakaniwa zile picha zote zichomwe. Yaani hicho mtu akifa bana, isikie tu sauti yake, ah, yule shekhe fulani yule, ndio sauti itakuwa huwezi kuipoteza. Lakini zile athari zake, picha zake kama alikuwa amepiga, futa. Usiandike sehemu fulani, uweze ukafungua mlango wa ushirikina. Na huu ndio ulisababisha watu wa Nuh kuingia katika ushirikina kwa sababu hivi. Naam, kumalizia hapa sema hii nukta 7. Wa miqdaru alwaqtain, na kiasi cha hizi nyakati mbili, al-awwal wal akhir, ya kwanza na ya mwisho, nahwa rubu saa, ni kiasi cha robo saa. Kiasi gani? Wakati gani? Wakati wa kwanza ile jua kuchomoza utaiasa kiasi cha robo saa, na jua kuzama kiasi cha robo saa. Akasema wa miqdar thani, na vile vile kiasi cha pili, nahwa 10 daqaiq au qariba minha, au hii ya pili hii inaingia katika kiasi cha nini, cha dakika 10. Yani al-awwal ile ya jua kuzama na jua kuchomoza utaacha kiasi cha robo saa. Ama hii ya katikati hii ya jua likiwa hapo utaacha dakika 10 tu, labda saa 6 kamili tuseme utaacha kama saa 6 dakika 10 pale.
Dakika 15 20 itakuwa wewe wazika. Thamina ni ya mwisho ya nane, yasema la yudfanu al-kafir fi maqabir almuslimina, makafiri hawazikwi katika makaburi ya Waislamu. Leo wazee wa nyumba kumi na wazee wa mitaa, kwa sababu ni Muislamu na katika ile village anayoishi pale kuna watu wasio kwa Waislamu, sasa anajaribu kutengeneza jina lake. Sasa anaambia bana amekuja anazika watu. Mimi sitaki bana kubagua watu bana, unajua ni watu wangu, ni makosa. Makaburi ya Waislamu yanazikwa nani? Waislamu. Hawaingizwi makafiri. Hawaingizwi makafiri. Kama la yuqsal, kafiri haoshwi, wala yukafan, wala kafiniwi. Ni mwana wale makafiri waoshwa na kafiniwa wale. Haoshwa kafiniwa. Kwa mochari kule. Atokoswa na baridi huko. Na adhabu al-qabri iko pale pale. Mtu anaweza kaulizia ati pale pale adhabu al-qabri ipo. Mtu anaweza kapiga mahesabu, lakini mtu ajua bana anliwa na simba bana. Sasa vipi adhabu ataadhibiwa vile vile. Kuna kile kisa cha yule bwana katika Banu Israeli waliotangulia, alifanya madhambi mengi sana. Akawaambia watoto wake, bana mimi nikifa nichomeni, alafu yale majivu yangu yatupeni baharini. Jamaa akachoma majivu akatupa baharini. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambia ardhi, toa hicho kilichoingia kwako. Yule bwana akatoka mkamili. Mambo ya ghaibu wala hawaoni. Akamwambia Allah, kwa nini ufanya mambo haya? Mbona ufanya mambo haya, yani kuchomwa nini na nini? Akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa nina yakini kuwa najua nitarudi kwako. Kwa na yakini, lakini nilikuwa naona hivi ndivyo mimi na hali yangu hii, naona afadhali nijichome, lakini nilikuwa na yakini kuwa nitarudi kwako. Haimaanishi kujichoma kuwa sirudi, nitarudi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema nimekusamehe, na akamuingiza peponi. Hii sheria ya watu waliotangulia, si mtu akajifikia akasikia hapa akamwambia watoto wake bana nikifa bana nichomeni kama matiba. La la la. Ndapigwa mikuku mikwaju huko huko tu. Allahu musta'an. Wala yusalla alayhi, wala kafiri haswaliwi. Wa inma yudfan fi makanin ghair mamlukin li ahadin, anazikwa katika sehemu ambayo haimilikiwi na mtu yoyote. Kuna sehemu zile ambazo zimilikiwi na watu wote, zeko basi ndio anapelekwa kule kama mzoga tu. Ni mwajua hii ndio sheria. Hili jambo tukizungumza kuna baadhi ya watu watakasirika, lakini ndio hivyo. Kwa mfano kufa kafiri na Muislamu, haya ni masala wanachuoni wamezungumza. Alafu sasa mathalan watu wanasomea mambo ya udaktari, ni mwili gani ambao waruhusiwa kupasuliwa na kuangaliwa? Ni mwili wa kikafiri, sio Kiislamu. Kwa sababu kafiri kama Muislamu licha ya kuwa amekufa bado ana sharafu, ana utukufu. Muislamu ndio kaambiwa utakapomuosha maiti wa Kiislamu hufai kumuosha hali ya kuwa unamfinya nini, na hairuhusiwi. Kwa sababu ukimvunja kiungo chake kana kwamba umemvunja aliyo hai, kana aheshimiwe hata kumbeba ile maiti. Lakini makafiri wale wakifa wale miili yao yaruhusiwa kupasuliwa. Lakini kuna masala mengine akasema, je, yafaa kutoa moyo wa kafiri kuingiza kwa Muislamu? Labda Muislamu moyo wake una matatizo, una matatizo, labda una tundu nyingi, kama wanavyosema kuna baadhi ya watu kuna moyo ina tundu, akachukua moyo wa kafiri akauingiza kwa moyo wake, je, yafaa? Maulama wengine wamekataa. Sasa Ibn Uthaymeen kama sikukosea asema kwa sababu moyo, kama alisema Mtume sasa, moyo ndani una mambo machafu. Sengine mtu kafira na mambo machafu. Sasa huweza mkamchukua yule bwana kwa sababu ashakufa, mkachukua moyo wake mkamuingiza huyu, huyu naye akawa kafiri vile vile, ikaathiri. Sasa anaachiwa na moyo wake kule. Wengine wakasema mathalan masala liver, maini, labda maini yako ya matatizo, je, yafaa kuchukua maini ya yule? Maini yachukuliwa. Maini kwa mtu uweze ukachukua, kwa sababu maini ni kikato la mtu la mea. Hivi ni vitu ambavyo varuhusiwa. Na damu Lakini figo wanachuoni wakatofautiana. Ibn Baz ametoa kauli kuwa haifai, kwa sababu mathalan leo na mke wako mmependana, haya anaambia figo zake zimeharibika na bila figo hataishi. Sasa inabidi umempenda mke wako, unatoa figo yako moja ta unampa. Sio na tena figo moja na kila figo moja azige kujamu sasa. Naam, asema illa an yunqal ila biladihi, ikiwa si hivyo basi atabebwa apelekwe katika nchi yake. Kama Brazil apelekwe huko Brazil huko, enda kaziko huko. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katabahu al-faqir ila Allah. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, angalia wanachuoni, al-faqir ila Allah, faqiri kwa Allah. Hilo takaniwa mwanafunzi mathalan akiwa ameandika bahthi yake au masala yake, aweza kaandika katabahu faqir ila Allah, ameandika fakiri, mtu dhaifu yani. Lakini leo ingekuwa ni hawa jamaa zetu huko, wangeandika al-allama al-fahama, al-ustadh ad-doktor, kumbe doktor Sufi. Naam, hapa ndio mwisho wa risala hii من الأحكام الفقهية في الطهارة والصلاة والجنائز لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه والمسلمين. إن شاء الله wiki itakayokuja darsa hii kawaida ni asubuhi, ni tumpate hii nafasi kuitumia, lakini inshallah Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunaanza risala nyingine, 70 sualan fil janaiz, maswali 70 katika janaiz, ambayo haya muhimu sana, swali na jawabu katika masala haya, kuzika, kuosha maiti, kukafini maiti. Tutaona masala kama haya. Hapa hamkuona ikitajwa kumwadhinia maiti, umeona hapa hakuna. Sasa vitu ambavyo watu wameviweka. Talqini hamkuona. Talqini utakayoiona ni talqini ni wakati mtu atakapokuwa yukata roho pale. Ikiwa mtu akata roho ndio tuambiwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na anaambiwa la ilaha illa Allah akiwa amenyamaza anaachwa. Na watu pia wanatamka alafu wanamwacha. Lakini akisema wanangu, majumba, magari, mashamba, sasa akiwa anazungumza mambo ya dunia ndio tuambia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wala sikumlazimisha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sitaki. Haya, sasa ile sitaki na kufa vile vile. Ona sasa hapo tutayaona inshallah, msicheke, lakini tutayaona. Ibn Uthaymeen ataelezea katika ile risala inayokuja. Sasa ataandikiwa yani amekufa kwa sema sitaki. Sasa ona hapo. Allahu musta'an. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.